Program is rated GE. Content carried in here is suitable for general family viewing.
Barabara barabara, mpenzi mtazamaji na mwanafunzi ukiwa pale nyumbani, ahlan wa sahlan wa marhaban. Niko mubashara katika KUTV Elimu Live, nikiwa ange ili tuweze kusemezana kuhusu lugha ya Kiswahili, lugha ambayo tunapania kuikuza kwa njia zote. Naitwa Mwalimu Godfrey Wanjala, mwalimu katika shule ya Mtakatifu Scholastica katika barabara kuu ya Thika, shule tajika, shule ambayo inapendwa na kuenziwa na wengi. Naam, kama tunavyofahamu sote ni kwamba huu ni ama inavyoeleweka, Kiswahili ni lugha ambayo kwa njia moja ama nyingine imekuwa ikipata mapigo aidha kutokana na wale washikadau, wale wataalamu wenyewe. Baadhi ya wanafunzi wameweza kufishwa mioyo yao kutokana na labda wanavyotarajia na mambo yanavyotokea, lakini natumai kwamba tukifanya maandalizi kabambe, tukijitahidi vya kutosha, tukivalia njuga kila kipengee katika lugha ya Kiswahili, sina shaka kwamba sisi sote tutaweza kuvuna kile ambacho kinapaswa kuvunwa. Leo hii wanafunzi na wapenzi watazamaji wa Elimu Live mubashara katika barabara kuu ya Thika, tunataka kujadili masuala matatu ambayo kwa njia moja ama nyingine yamekuwa yakiwasumbua sana, si wanafunzi tu, bali pia nadhani walimu wanaofunza somo hili na hata wale wataalam. Mimi si mtaalamu mkubwa, lakini wanasema kichango ni kuchangizana. Kwa hivyo natumai kwamba tutachangizana, na iwapo na swali ambalo limekutatiza aidha leo, jana, majuzi, huna budi kushiriki nasi. Nambari inapita kwenye kiwambo chako pale chini. Wewe tutumie swali hilo na sisi moja kwa moja kutoka studioni tutalijibu bila woga, tena kwa ufasaha mkubwa. Naam, tutajadili masuala matatu tangia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Suala la kwanza litahusu sauti, sauti za Kiswahili na namna ambavyo mwanafunzi yeyote yule anapaswa kuchambua, kuelewa, kufahamu maswali yanayohusu sauti. Je, iwapo utakumbana na swali aidha katika mtihani wa pale shuleni, mtihani wa kitaifa, unapaswa kujibu vipi? Mwisho wa kauli hii lazima tuweze kuelewa, je, Kiswahili kina sauti ngapi? Ni namna gani ya kutambua sauti hizo na ni aina ngapi za sauti ambazo mwanafunzi anapaswa kufahamu? Pili, tutajadili silabi. Vile vile hapa mwanafunzi lazima aweze kuelewa aina za silabi, namna ya kutambua silabi katika neno, na iwapo atakumbana na swali aweze kulijibu. Na iwapo muda utaruhusu, mwanafunzi mpendwa, tutajadili viambishi mbalimbali. Viambishi mbalimbali. Je, masuala haya ya viambishi yamewatatiza sana wanafunzi na hata wengine kuwa na wakati mgumu kuelewa namna ya kutambua kiambishi katika neno, au ni kiambishi awali au kiambishi tamati. Wanafunzi wengi na hata Wale wataalamu wengine wamekuwa na ugumu fulani, wale waandishi fulani vile vile wamekuwa na hali ya kukinzana hapa na pale. Kwa hivyo kaa ange, tega sikio, tusemezane. Tuma swali kama unalo, nitalisoma moja kwa moja hewani na vile vile kukutaja moja kwa moja hewani. Naam, moja kwa moja sauti. Mwanafunzi, ukiwa pale nyumbani, sauti ni nini? Sekunde 3, andika mahali. Unaweza vile vile kutuma jibu lako kwa nambari ya simu ambayo bila shaka inapita pale kwenye kiwambo chako. Sauti katika lugha ya Kiswahili tunaichambua kwamba kipashio kidogo sana cha neno ambacho hakiwezi kugawika kwa vyovyote vile. Kipashio kidogo zaidi cha neno ambacho hakiwezi kugawika kwa vyovyote vile. Kwa mfano neno mtoto. Neno hili linaweza likagawika namna unavyotaka wewe. Kwa mfano, unaweza kusema kuna m, kuna to, kuna to. Lakini tunapotaja sauti ni kile kipashio kidogo sana ambacho hakiwezi kugawika kwa vyovyote vile, mwanafunzi. Sasa swali ni hili, je, kuna takriban sauti ngapi katika lugha ya Kiswahili? Mwanafunzi, ukiwa pale nyumbani, kwa maoni yako ama ulivyofunzwa shuleni, unadhani Kiswahili kina sauti ngapi? Jibu lako litume moja kwa moja na sisi tutalisoma mubashara hewani. Kwa mujibu wa vitabu vingi na waandishi wengi na kamusi nyingi ambazo kwa njia moja ama nyingine umekumbana nazo, utagundua kwamba kuna takriban sauti 30 katika lugha ya Kiswahili, kinyume na Kiingereza ambacho kina sauti 25. Kiswahili kina sauti 30, kuanzia sauti A hadi sauti Z. Swali ni hili, sauti hizi ni zipi? Mwanafunzi, kwa maelekezo ya mzazi nyumbani, andika sauti za Kiswahili ambazo unazifahamu wewe, na ikiwezekana moja kwa moja utume, tutakusoma mubashara na kupigia makofi vile vile kwa kufanya kazi nzuri. Kwa haraka haraka nitazitaja. Kuna sauti A, mwanafunzi, kuna sauti B, kuna sauti cha. Na ujue kwamba sauti cha ni changamano kwa njia fulani. Kwa hivyo uwe makini unapoitaja. Kuna sauti da, ndio hiyo ile pale. Kuna sauti dha ama dh. Kuna sauti e, kuna sauti fa ama f ukipenda. Kuna sauti g, kuna sauti g, g h g. Kuna sauti h, kuna sauti e, kuna sauti j, kuna sauti k ama k, kuna sauti l, iko hivyo. Kuna sauti m, kuna sauti n, kuna sauti o, kuna sauti pa, kuna sauti r, kuna sauti s ama s, kuna sauti sh, kuna sauti t ama t, kuna s, th ile, kuna sauti u, kuna sauti va, kuna sauti ya, kuna sauti wa, kuna sauti za. Hizo ndizo sauti za Kiswahili. Iwapo kuna moja imesahaulika, mwanafunzi, moja kwa moja sema nasi mubashara, na sisi hatutakuwa na budi ila kusoma moja kwa moja hewani. Kuna aina mbili tu za sauti. Swali ni je, aina hizi ni zipi? Tena kuna aina mbili za sauti. Swali ni je, sauti hizi ni zipi? Mwanafunzi, aina za sauti ni aidha irabu au konsonanti. Aidha irabu au konsonanti. Irabu ni nini? Swali hili laweza kujibiwa na mwanafunzi wa kiwango chochote, ama mwanafunzi wa darasa la 8 ama hata kidato cha 4. Irabu ni nini? Irabu ni sauti ambayo inapotamkwa. Mara tena, irabu ni sauti ambayo inapotamkwa ama unapoitamka, hewa haizuiliwi popote katika ala za kutamkia. Ala ni sehemu ambazo ama ni mapito ya hewa. Unapotamka irabu, hewa haizuiliwi popote. A, E, I, O, U. Kinachofanyika ni kwamba mkao wa mdomo unabadilika, aidha mviringo, aidha wazi na kadhalika. Kuna takriban irabu tano. Kuna takriban irabu tano. Nazo ni A, E, I, O, U. Je, konsonanti ni nini? Konsonanti ni sauti za Kiswahili ambazo unapozitamka hewa inazuiliwa katika ala za kutamkia. Nimesema hapo awali kwamba ala ni zile sehemu ambazo zinahusika katika utamkaji wa sauti. Unapotamka konsonanti, mara nyingi aghalabu hewa huzuilika aidha kabisa au la. Mathalan, mwanafunzi, tazama sauti p, yaani pa, pa, p. Unapotamka sauti hii unagundua kwamba midomo inazuia hewa yote kabisa. Kisha inapofunguka hewa ile inaachiliwa kwa mpasuko fulani, kwa mlipuko fulani. Sauti ya sampuli hii inaitwa konsonanti. Konsonanti, sauti ambayo inapotamkwa hewa inazuiliwa katika ala za kutamkia. Sauti kama n, na, n au ma, m ni sauti ambazo zinapotamkwa mara nyingi hewa inazuiliwa katika pua. Mwanafunzi, ukiwa pale nyumbani, iwapo utaziba pua yako kisha utamke sauti m mfululizo m, utagundua kwamba ni vigumu kuitamka sauti hiyo. Ina maana kwamba pua ni kiungo muhimu katika kutamka konsonanti. Swali ni je, kuna konsonanti ngapi katika lugha ya Kiswahili? Kuna konsonanti 25 katika lugha ya Kiswahili. Kuna jumla ya konsonanti 25. Inawezekana umekumbana na baadhi ya vitabu ambavyo vimeorodhesha konsonanti 27 au hata 26. Usikate tamaa. Sisi ni waandishi, katika kuandika hayo yanaruhusiwa, lakini katika unapojiandaa katika mtihani ama wa kidato cha 4 au darasa la 8, ujue kwamba konsonanti aghalabu ni 25 na irabu ni 5. Kuna aina za konsonanti.
Angalau kuna aina mbili za konsonanti ambazo mwanafunzi anapaswa kujifahamisha nazo, anapaswa kuzielewa. Je, ni zipi? Mwanafunzi, kumbuka ni Elimu Live KUTV mubashara kutoka barabara kuu ya Thika. Ungana nasi ukiwa pale nyumbani, tunakuenzi, tunakupenda. Kaa kitako uweze kuelimika, uweze kuvuna elimu bila malipo, bwerere kweli kweli. Aina za konsonanti ni mbili. Mwanafunzi, iwapo unazifahamu moja kwa moja, tuma katika nambari ya simu nasi tutasoma jibu lako mubashara na kukueleza kile ambacho unapaswa kufanya iwapo utakuwa umepata au umenoa. Ya kwanza huitwa sauti ghuna. Sauti ghuna. Sauti ghuna. Hizi mara nyingi huwa ni konsonanti, na ya pili huitwa sauti sighuna. Swali ni hili. Je, sauti ghuna ni nini? Sauti ghuna ni zipi? Ni namna gani ama ni jinsi gani ya kutambua sauti ghuna katika lugha ya Kiswahili? Mwanafunzi, ukiwa pale nyumbani nataka uandike mahali sauti z, z na sauti s, s, s. Sauti hizi mbili zitatuelekeza kuelewa tofauti iliyopo kati ya sauti ghuna na sauti sighuna. Ila kwa manufaa yako mwanafunzi, sauti ghuna ni sauti ambazo zinapotamkwa kuna mtetemeko, kuna mrindimo katika ala za kutamkia, kuna mtikisiko. Nimesema kuna mtetemeko, kuna mrindimo, kuna mtikisiko, kuna mapigo fulani ambayo yatahisika katika nyuzi za kutamkia. Mathalan, mwanafunzi, ukiwa pale nyumbani, uyazibe masikio yako yote mawili. Mwanafunzi, natumai umefanya hivyo. Kisha utamke sauti z mfululizo. Z. Utahisi kuna mtetemeko fulani ambao unajitokeza. Ni mtetemeko ambao unahisika tu moja kwa moja, huwezi ukauona, lakini upo. Iwapo utatamka sauti yote ile kisha kuwe na mtetemeko, sauti hiyo ni ghuna. Sauti hiyo ni ghuna. Vile vile inaitwa sauti nzito. Sauti ghuna vile vile inaitwa sauti nzito. Ni nzito kwa sababu inapotamkwa inaleta hisia za mtetemeko, za mrindimo, kana kwamba unarindimwa, kana kwamba kuna kutikisika katika nyuzi za kutamka ama za kutamkia. Huitwa sauti ghuna. Mifano ya sauti ghuna ni kama vile sauti B, sauti G, sauti J, sauti G, sauti ipi nyingine hapa? Sauti D, sauti Z, sauti N na kadhalika. Hii ni mifano ya sauti ghuna. Ni mengi mwanafunzi. Kwa wakati wako chambua mifano zaidi ya sauti ghuna Na iwapo unayo moja kwa moja tutumie katika arafa yetu, katika simu yetu, nasi tutasoma majibu yako mubashara moja kwa moja kutoka studioni. Pili, sauti sighuna. Je, hii ni sauti ya aina gani? Sauti sighuna ni sauti ambayo inapotamkwa aghalabu, mara nyingi hapana mtetemeko wa aina yoyote ile katika nyuzi za kutamkia. Tena mwanafunzi, sauti ghuna ni sauti ambazo unapotamka kuna mtetemeko katika nyuzi za kutamkia. Lakini unapotamka sauti sighuna, tumesema hapana mtetemeko wa aina yoyote ile katika nyuzi za kutamkia. Mfano mzuri wa sauti sighuna mwanafunzi ni sauti S ama sa ukipenda S. Kama tulivyofanya katika sauti ghuna, vile vile unaziba masikio yako yote mawili, kisha mfululizo unatamka sauti hii S. Unasema S. Kwa mfano, unapofanya hivyo utahisi kwamba hapana mtetemeko wa aina yoyote ile. Sauti ya sampuli hii inaitwa sauti ghuna au sauti hafifu. Sauti ghuna au sauti hafifu ni sauti ambayo inapotamkwa hapana mtetemeko katika nyuzi za kutamkia. Sauti ghuna au sauti hafifu. Mifano yake ni kama vile sauti S ama ukipenda S, sauti P ama ukipenda Pa, sauti K ama ukipenda K, sauti T ama ukipenda T, sauti F ama ukipenda Tha, sauti Sh ama ukipenda Sha. Ni mifano tu ya sauti sighuna ama sauti hafifu ambazo zinapotamkwa mara nyingi hapana mtetemeko katika nyuzi za kutamkia. Mwanafunzi ukiwa pale nyumbani, natumai kwamba unatupata mubashara na umeelewa tofauti ya sauti ghuna na sauti sighuna, na vile vile mifano iliyopo ya sauti ghuna na sauti sighuna. Swali ni hili, unaweza ukaulizwa mwanafunzi ukiwa pale nyumbani swali hili: tambua idadi ya sauti katika neno. Neno ni mama. Unafaa kujiuliza neno hili lina sauti ngapi? Lina sauti ngapi? Sauti ya kwanza tulipohesabu hapa, kuna sauti M katika orodha hiyo, kuna sauti A katika orodha hiyo, kuna sauti M tena na kuna sauti A. Mwingine atauliza, mwalimu, kwa nini sauti ihesabiwa mara mbili iwapo ni sauti ile ile? Na mimi nitakuuliza mwanafunzi, iwapo gari lina magurudumu manne, ukitoa moja gari litaenda? Jibu ni la. Kila gurudumu kwenye gari lina kazi yake. Vile vile kila sauti katika neno ina wajibu ambao lazima utekelezwe. Kwa mintarafu hiyo mwanafunzi, siku zote utakapoulizwa kuhesabu idadi ya sauti katika neno, sauti zote zihesabiwe. Sauti zote zihesabiwe. Nadhani wanafunzi hapo inaeleweka. Naam, naona maswali hapa wanafunzi wameanza kusema nami moja kwa moja kutoka maeneo mbalimbali ya nchi. Kwanza moja kwa moja, iwapo ungependa kusema nasi, nambari ni 0739110544. Sema nasi katika 0739110544. Naam, hujambo mwalimu Wanjala, heko kazi nzuri, tatizo ni maandishi yako. Naam, naona fundi wangu wa mitambo ananiambia inafanyiwa kazi moja kwa moja kutoka katika chumba cha kazi, ananiambia inafanyiwa kazi. Asante sana kwa ujumbe huo.
Sisi ni wale watu waadilifu, kukiwa na tatizo tunasema, hatujui kuweka mambo. Mwalimu ni Edu Omolo kutoka Bondo. Swali langu ni kuwa ni vipi utakachojua kuwa sauti ni ghuna au si ghuna? Mwanafunzi kutoka Bondo, nadhani nimeeleza na asante sana kwa swali lako mwanafunzi kutoka Bondo, Edi Omolo, kwamba sauti ghuna unapotamka kuna mtetemeko katika nyuzi za kutamkia. Unahisi kuna kitu ambacho ndani yako kinatetemeka, kinatikisika. Sauti ghuna. Nikasema mfano mzuri ni kuziba masikio yote mawili, kisha unatamka sauti z mfululizo. Zzz. Ukifanya hivyo utahisi kwamba kuna kitu ndani yako ambacho kinatetemeka. Ujue sauti hiyo ni ghuna. Lakini iwapo katika kutamka sauti hiyo hapana mtetemeko wa aina yoyote, mathalan ukisema s, sauti s mfululizo, unahisi hapana chochote kinachotetemeka ndani yako, hapana mtikisiko wa aina yoyote, basi moja kwa moja sauti hiyo ni si ghuna. Asante sana mwanafunzi wetu akiwa maeneo ya Bondo. Naam, moja kwa moja katika neno hili mama lina sauti ngapi? Tumesema kwamba sauti zote katika neno ziweze kuhesabiwa pasi na kubagua. Kwa hivyo m ni sauti ya kwanza, a ni sauti ya pili, m ni sauti ya tatu na a ni sauti ya nne. Kwa jumla neno hili mama lina sauti nne, japo a limerudiwa na m limerudiwa. Mwanafunzi, utakapokumbana na swali la sampuli hii uelewe hivyo. Neno hili mwanafunzi, ngamia na neno ng'ombe. Kuwa makini katika kuhesabu jumla ya sauti za Kiswahili. Kuna sauti ng ina kile kidude pale kinaitwa king'ong'o au ritifaa. Iwapo sauti yoyote ile imeandikwa na haina kile kidude ama king'ong'o ama ukipenda ritifaa, ujue kwamba moja kwa moja hiyo ni si sauti ya Kiswahili, ila ni sauti mbili ambazo zinapaswa kuhesabiwa, kila moja ikiwa imejitegemea. Kwa mintarafu hiyo, mwanafunzi, neno ngamia, je, lina sauti ngapi? Sauti ya kwanza ni n, sauti ya pili ni g, ya tatu ni a, ya nne ni m, ya tano ni i na ya sita ni a. Kwa hivyo neno ngamia, mwanafunzi, lina sauti sita. Lakini neno ng'ombe, je, lina sauti ngapi? M ni sauti ambayo imejitegemea. M, ng ikiwa na kile king'ong'o ama ritifaa pale juu, basi ni sauti moja. Kwa mintarafu hiyo basi m ndiyo sauti ya kwanza, kisha o ni ya pili, kisha m ni ya tatu, b ni ya nne na e ni ya tano. Kwa hivyo neno ng'ombe lina sauti tano. Mwanafunzi, uwe makini ili uweze kuelewa ni wakati gani sauti ile itahesabiwa kama moja na ni wakati gani zitahesabiwa zikiwa sauti mbili. Asante sana mwanafunzi, hiyo imekuwa sehemu ya sauti. Iwapo una swali lolote kuhusu sauti, basi moja kwa moja tutumie katika nambari yetu ya simu ambayo nimekwisha kufahamisha kwamba ni 0739 110 544. Nasi moja kwa moja tutaweza kulisoma hewani. Silabi. Je, silabi ni nini? Mwanafunzi, ukiwa pale nyumbani, tutumie maelezo mafupi kuhusu unachofahamu na neno hilo silabi, nasi moja kwa moja mubashara hewani tutaweza kulisoma ama kusoma maelezo yako. Naam, silabi ni pigo la sauti Ambalo aghalabu huundwa kutokana na aidha irabu au konsonanti moja pekee au konsonanti na irabu ama konsonanti mbili na irabu ama hata konsonanti tatu na irabu. Naam, naona mwanafunzi mmoja ametuma jibu, anasema mwalimu, mimi nadhani neno mama lina sauti nne. Tafadhali mwanafunzi, unapotuma swali lako weka jina lako ili tuweze kukusoma moja kwa moja hewani. Unapotuma jibu weka jina lako vile vile ili tuweze kukutambua hewani. Mwingine hapa nadhani anaongea mengine lakini sawa tu. Anauliza mwalimu, je, neno dhambi lina sauti ngapi? Neno dhambi lina, sijui mbona anasema dhambi, lakini sawa tu. Dhambi, mwanafunzi, kwa haraka haraka, dh ni sauti. Unakumbuka katika kuhesabu kwetu sauti 30 kuna sauti dh hapa ambayo imejitegemea. Kwa hivyo neno sauti dh ni moja na ndio sauti ya kwanza. Kisha kuna a sauti ya pili, kuna m sauti ya tatu, kuna b sauti ya nne na kuna i sauti ya tano. Kwa hivyo neno dhambi lina sauti tano, mwanafunzi. Tumesema kwamba silabi inaweza ikaundwa kwa njia mbalimbali. Aidha, inaweza ikaundwa kwa irabu pekee, mwanafunzi. Pili, inaweza ikaundwa kwa konsonanti pekee. Vile vile inaweza ikaundwa kwa konsonanti mbili na irabu KKI, ama konsonanti moja na irabu, ama konsonanti mbili na irabu, ama hata vile vile konsonanti tatu na irabu. Hizi ni baadhi tu ya jinsi ambavyo unaweza kuunda silabi katika neno, aidha katika uandishi wako wa insha, katika mazungumzo yako ya kawaida, unapojadili, ujue kwamba unaweza ukaunda silabi kwa kutumia irabu pekee. Kwa mfano, neno anatembea, anatembea. Swali ni je, neno hili lina silabi? Na mimi nitakwambia naam, lina silabi. Silabi ya kwanza ni a, maana ni pigo limejitegemea lenyewe. A ni silabi imeundwa kwa irabu pekee. A ni silabi ambayo imeundwa kwa irabu pekee. Mwanafunzi, andika neno ambalo linaweza likaundwa kwa konsonanti pekee, kisha moja kwa moja utume nasi tutasoma moja kwa moja hewani. Unavyofanya hivyo, neno mtoto, mtoto, silabi ya kwanza hapa ni m. Neno hilo limeundwa kwa konsonanti pekee, limeundwa kwa konsonanti pekee. M, to, to. M ni pigo ambalo unapolitazama linajitegemea moja kwa moja. Kisha silabi inaweza ikaundwa kwa konsonanti na irabu. Mathalan, neno mama, neno mama. Kuna konsonanti m na kuna irabu e. Kuunda silabi ma, kuunda silabi ma. Tatu, silabi yaweza undwa kwa konsonanti mbili na irabu. Mathalan, mbuzi, mbuzi, mbuzi. Silabi hii imeundwa kwa konsonanti m, konsonanti b na irabu u.
Konsonanti m, konsonanti b na irabu u kuunda silabi mbu. Mbu. Kwa hivyo inawezekana kuunda silabi kwa konsonanti mbili na irabu. Labda tutakapokuwa tunapitia aina za silabi baadaye, tutaweza kuelewa silabi ambayo imeundwa konsonanti mbili yaitwaje, irabu pekee, konsonanti moja na irabu yaitwaje. Mwanafunzi, wakati ule ukifika tutajadili haya. Na mwisho, konsonanti tatu na irabu vile vile hutumika katika kuunda silabi. Kwa mfano neno mbweha. Neno mbweha. Mbweha. Konsonanti ya kwanza ni m, ya pili ni b, ya tatu ni wa, na kisha kuna irabu e. Mbweha. Kwa hivyo mbwe ni silabi ambayo imeundwa kwa konsonanti tatu na irabu. Mbwe ni silabi ambayo imeweza kuundwa kwa konsonanti tatu na irabu. Napata wanafunzi wanasema nami katika nambari ya simu ambayo nimeweza kuwaeleza wanafunzi 0739110544. Mwanafunzi huyu anasema ni Cynthia, natumai kama sijakosea, kutoka Malava. Maana ya silabi ni nini? Cynthia, utajibiwa moja kwa moja. Moja kwa moja utajibiwa. Mwalimu, naitwa Ivon kutoka Meru. Dhahabu lina sauti ngapi? Ivon, asante sana kwa ujumbe wako na swali lako vile vile utajibiwa. Huyu anaitwa mama lina sauti ngapi? Anasema mwalimu, silabi ni pigo moja la sauti. Ni Emmanuel kutoka Busia. Asante sana Emmanuel, umepata swali hilo, umegonga ndipo. Silabi ni pigo moja la sauti. Nadhani umemjibu mwanafunzi aliyekuwa anauliza kuhusu silabi ni nini. Mwanafunzi mwenyewe nadhani kama sijakosea ni Ivon kutoka Meru. Naam, si Ivon bali ni Cynthia. Naam, Cynthia kutoka Malava. Asante sana Cynthia kutoka Malava. Naam. Wanafunzi, kwa haraka haraka tu labda niweze kumjibu huyu Cynthia na Ivon vile vile. Dhahabu lina sauti ngapi? Neno dhahabu liandike ulipo Cynthia na Ivon na wanafunzi wote ambao wanatutazama mubashara, andika maneno hayo. Dhahabu. Dhahabu. Nimesema na nitasema tena kwamba dh, dh ni sauti moja katika kudadavua, katika kuchambua sauti ni nini. Dh ni sauti moja. Kwa hivyo sauti ya kwanza ni dh. Kisha kuna sauti a, hiyo ni ya pili. Kuna sauti h, hiyo ni ya tatu. Kuna a ya nne, kuna b ya tano na kuna u ya sita. Kwa hivyo neno dhahabu, mwanafunzi kutoka Malava, kutoka Meru, lina sauti sita. Asante sana wanafunzi, wazazi na hata walimu ambao wameungana nasi kutoka maeneo mbalimbali ya nchi. Zidi kusema nasi kwa ukarimu tutaweza kuwatambua na kuyajibu maswali yenu bila kusita, kwani nyinyi ndio sisi na bila nyinyi sisi hatupo. Swali la mwisho kwa haraka haraka kabla hatujajadili viambishi. Mwalimu, mimi ni Collins, nauliza kuhusu neno mchwa lina sauti ngapi? Asante sana Collins. Kwa haraka haraka tuandike neno mchwa kwenye ubao wetu hapa, ubao wa kipekee. Natumai ukiwa pale nyumbani unaweza kuona na kuandika pamoja nami neno mchwa. Neno mchwa. Naam, Collins. Natumai hujasema unatoka wapi. Ni muhimu useme nasi unatoka wapi tuweze kutambua vizuri. Sauti ya kwanza ni m. Sauti ya kwanza ni m. Ndio hiyo. Kisha kuna ch.
Katika kuchambua aina za sauti ama idadi ya jumla ya sauti, kulikuwa na sauti ch, ch, ch. Kwa hivyo sauti ya pili ni ch, ch. Kisha kuna sauti wa na kuna sauti a. Kwa neno mchwa lina sauti nne na silabi zake ni ngapi? Ya kwanza ni m na mwisho ya tatu, ya pili ni chwa. Kwa neno mchwa lina silabi mbili. Kwa wanafunzi ambao wanaungana nasi moja kwa moja wakiwa maeneo mbalimbali ya nchi. Wanafunzi, viambishi kwa haraka haraka, mwelekezi wangu ananiambia kwamba muda wangu unazidi kuyoyoma. Tuongee mawili matatu kuhusu viambishi. Wanafunzi, viambishi pale nyumbani, iwapo umekuwa na tatizo kuhusu viambishi, basi tega sikio. Kwa chini ya dakika 2 utakuwa umeweza kuelewa maana ya viambishi. Anasema Lilian. Naam, Lilian, Kienzi Kiswahili. Silabi ni sehemu ya sentensi inayojisimamia. Naam, asante sana Lilian, wewe ni mwanafunzi mzuri, unaelewa kile ambacho unasema. Anauliza ghorofa lina sauti ngapi? Hajatuambia ni nani. Tafadhali sema nasi tuweze kufahamu wewe ni nani na unasema nasi kutoka wapi. Anasema ni Peter Odinga, mwalimu nauliza tofauti gani ipo kati ya irabu na konsonanti? Nimekwisha eleza tofauti iliyopo. Na mbona konsonanti na irabu inapatikana ikiwa silabi inaelezwa? Naam, mwanafunzi utapata maelezo hayo kwa sekunde chache zijazo. Anasema mti. Huyu nadhani andika uelewe kisha sema jina lako ili tuweze kutambua. Naam, viambishi. Viambishi. Viambishi ni nini? Mwanafunzi uko pale nyumbani, sema nasi. Je, kiambishi ni nini? Mwanafunzi sema nasi. Je, kiambishi ni nini? Moja kwa moja tuandikie nasi, bila shaka tutaweza kusoma ujumbe huo katika 0739110454. Naam, 0739110544. Sema nasi, viambishi ni nini? Andika, tuma moja kwa moja, tutaweza kusoma. Kuna aina mbili za viambishi, na ili kuelewa viambishi ni nini, lazima kwanza uelewe malengo makuu ya viambishi haswa huwa ni nini. Aghalabu viambishi vinaweza kupanua maana ya neno. Viambishi hupachikwa katika mzizi wa neno, aghalabu kitenzi, mzizi wa neno, lengo likiwa ni kupanua maana ya neno lenyewe. Kuna viambishi awali na kuna viambishi tamati. Viambishi awali ni viambishi ambavyo huja kabla ya mzizi wa neno lenyewe, kabla ya mzizi wa neno lenyewe. Vinaitwa viambishi awali, huja kabla ya mzizi wa neno lenyewe. Viambishi tamati huja baada ya mzizi wa neno. Naam, na ngoja wanafunzi watume majibu ya je, viambishi ni nini? Ni Melina kutoka Bulondo. Bulondo ni maeneo gani ya Kenya? Tueleze. Melina anauliza neno mkono lina sauti ngapi? Sauti zile ni tano. M, K, O, N na O. Ni tano. Melina, tafadhali. Kuna viambishi awali ambavyo huja kabla ya mzizi wa neno na kuna viambishi tamati ambavyo huja baada ya mzizi wa neno. Labda nimetaja neno mzizi, wanafunzi wanashangaa, je, mzizi ni nini? Mzizi katika lugha ya Kiswahili, katika sarufi ya Kiswahili ni sehemu ya neno ambayo haiwezi kubadilika kwa vyovyote vile. Aidha uwe umekinyambua kitenzi katika kauli zote ambazo unaweza kukinyambua. Mzizi wa neno aghalabu huwa haubadiliki. Mathalan, tuseme kitenzi tembea, kitenzi tembea, tembelea, tembelea, tembeza, tembelewa. Mwanafunzi ukiwa pale nyumbani, tuandikie ni sehemu gani ya neno hilo au maneno hayo ambayo haibadiliki katika kauli zote za kunyambua kitenzi tembea. Ni sehemu gani ya neno hilo ambayo haijabadilika? Kwa haraka haraka, sehemu ile ni tembe. Kila kauli ina sehemu ya tembe. Kwa hivyo tembe katika kitenzi tembea ndio mzizi. Ina maana kwamba sehemu ile haiwezi kubadilika kwa vyovyote vile. Mwanafunzi ukiwa pale nyumbani, naomba uniandikie tofauti iliyopo kati ya mzizi na shina. Kati ya mzizi na shina la neno. Nadhani wanafunzi wa kidato cha 3 na 4 wanaweza wakatoa majibu hayo kwa wepesi. Sema nasi, nasi moja kwa moja tutasema nawe. Tembe ndio mzizi wa neno hili tembea. Ina maana chochote kitakachokuja aidha kabla ya mzizi au baada ya mzizi ni viambishi. Ila iwapo itakuwa kabla ya mzizi vitaitwa viambishi awali, na iwapo itakuwa baada ya mzizi vitakuwa viambishi tamati. Kwa hivyo tembe, tembe ni mzizi, a ni kiambishi, kinaitwa kiambishi kiishio ama kiambishi kimalizio ama kiambishi tamati a. Tembelea, tembe vile vile ni mzizi, le ni kiambishi, a ni kiambishi. Tembeza, tembe ni mzizi, z ni kiambishi, a ni kiambishi. Tembelewa, tembe ni mzizi, leu ni kiambishi, a ni kiambishi. Nadhani wanafunzi wa kidato cha 3 na 4 vile vile katika sehemu hiyo mnavuna kweli kweli, mnaelewa ninachosema. Je, mwanafunzi anaweza kutambua vipi? Nina sekunde 30 naambiwa kutambua viambishi awali. Mama anayecheza, anayechezewa. Mama anayechezewa. Mwanafunzi, iwapo kitenzi ni cheza, basi mzizi ni chez. Kunradhi. Kwa hivyo a ni kiishio. Kwa hivyo a kiambishi awali, na kiambishi awali, ye kiambishi awali, chez mzizi, eu kiambishi tamati na a kiambishi kiishio a. Kunradhi. Kwa hivyo neno anachezewa, a kiambishi nafsi ya 3 1 a, na kiambishi cha wakati uliopo ye kiambishi kirejeshi o, eu kiambishi kinyambulishi na a kiambishi kiishio, na viambishi vitano. Naam, asante sana mwelekezi wangu ananiambia kwamba nina dakika 3 nimeongezewa za kukamilisha kipindi changu na vile vile kutaja iwapo kuna mwanafunzi ambaye amesema nasi, na ni wamesema nasi wengi sana. Mungu atasaidia. Iwapo sijakutaja mwanafunzi, ujue kwamba huyo ni wa muhimu kwetu, tunakujali, tunakuenzi, zidi kusema nasi wakati ujao. Bila shaka ujumbe wako labda mmoja tu kwa haraka haraka, na anasema ni Peter Odinga Nadhani huyu nimekusha msema. Mwalimu ni Peter kutoka Nyangoma Kogelo ni in Siaya. Neno gubiti lina silabi ngapi? Gu B T. Mapigo tu moja kwa moja Petero, gu B T. Nadhani ameweka swali la pili hilo. Timothy kutoka Siaya, maana ya vokali. Vokali Timothy ni sawa na irabu, ni sauti ambazo unapozitamka hewa haizuiliwi katika nyuzi za ama katika ala za kutamkia. Naam, jina langu ni Talia kutoka Samburu. Naam, Samburu mbali kweli. Asante sana Timothy, karibu sana kwenye kipindi mubashara Elimu TV Live kutoka barabara kuu ya Thika. Neno maridhawa lina sauti ngapi? Asante sana Talia, tunakupata moja kwa moja. Ni Ivon, nadhani huyu nimekusha mso. Naam, ni Ivon kutoka Meru. Muthikine, kinachonichanganya ni kutofautisha viambishi awali na tamati katika neno. Kwa haraka haraka, mwanafunzi huyu anaitwa Collins kutoka Meru. Nimesema Collins kwamba unapopewa neno kwanza tambua mzizi wa neno. Mzizi ni sehemu ya neno ambayo haiwezi kubadilika. Neno cheza, mzizi wa neno ni chez, maana unaponyambua neno hilo sehemu ile huwa haibadiliki. Chochote kitakachokuja kabla ya chez huku ni awali, maana imekuja kabla ya awali, na kitakachokuja mwishoni mwa mzizi, yani tamati mwa mzizi, basi kile kitaikuwa ni kiambishi tamati. Kwa mfano Collins, neno anayecheza, mzizi ni chez. Kwa hivyo anaye, maana imekuja kabla ya mzizi, basi ni viambishi awali. Na ewa, yani ewa, ni viambishi tamati, maana imekuja mwishoni mwa mzizi. Wanafunzi, natumai kwamba kipindi chetu cha leo kimekuwa chenye manufaa makubwa sana. Natumai vile vile kwamba mtazidi kuvalia njuga somo la Kiswahili. Ni somo jepesi, lahitaji tu mwanafunzi kujituma, mwanafunzi kufanya mazoezi mengi, kuwasikiza walimu na kufanya uchambuzi wa kina. Kila lililo gumu huja kwa jitihada. Juhudi zako zaweza kufanya mambo magumu yakawa mepesi. Tuzidi kufanya juhudi, tuzidi kujitolea mhanga. Kumbuka mgagana upo ulivyosema wazee wetu wa kale, hali wali mkavu. Vile vile wewe kaa gagana upwa, angalau kesho ya Mungu uweze kupata mchuzi wa kulia wali. Pili, tunapojiandaa kurejea shuleni, wanafunzi, huu ni wakati wa kusoma, kujikumbusha mengi ambayo umewahi funzwa na mwalimu. Uwe mwanafunzi wa darasa la kwanza au la 8, tafadhali jikumbushe. Labda herufi, swali la mwisho hapa anasema ni neno mate lina ngeli ngapi? Hajasema jina lake. Mate amesema lina nini huyu? Huyu sijampata vizuri mwanafunzi huyu. Kwa haraka haraka nina sekunde 30. Shikamoo Bwana Wanjala, ni Sydney kutoka Gilgil. Viambishi ni silabi zinazowekwa mwanzoni na mwishoni. Asante sana huyu Sydney, asante sana, umegonga ndipo. Hakika umegonga ndipo. Huyu anaitwa nani huyu? Anasema hajasema jina lake haswa. Viambishi ni sehemu ndogo ya neno iliyo na maana kisarufi. Ni Emmanuel kutoka Busia. Asante sana Emmanuel kwa jibu lako mwafaka. Na mwisho kabisa, huyu anaitwa Lewin kutoka Kakamega. Kiambishi ni silabi amilifu za kisarufi ambazo huunganishwa na shina au mzizi wa neno ili kuwasilisha maana tofauti za kisarufi. Asante sana Lewin kutoka Kakamega. Mwanafunzi, nilikwambia kwamba unitumie ujumbe kuhusu tofauti iliyopo kati ya mzizi na shina, na natumai huyu anaitwa Lewin, ningependa unitumie tofauti hizo, na vile vile fanya utafiti ili uweze kuwa na uelewa mkubwa wa somo la Kiswahili. Zidi kusema nasi mwanafunzi, popote ulipo, zidi kutuma jumbe zako. Kama si leo, kesho ya Mungu tutaweza kuzisoma. Naam, barabara barabara mwanafunzi, wanasema wazee wetu kwamba kila kilicho na mwanzo bila shaka huwa na mwisho. Nami Mwalimu Wanjala kutoka shule ya Mtakatifu Scholastica, barabara kuu ya Thika, vile vile naomba kuhitimisha kipindi changu. Tumeweza kuchambua sauti za Kiswahili, silabi za Kiswahili na vile vile aina mbalimbali za viambishi, japo kwa uchache na ufupi. Natumai mwanafunzi umeweza kufanikiwa, umeweza kuvuna kile kilichokuwa chako. Mwisho wa siku mwanafunzi ndiye atakayefanya mtihani. Ni jukumu lako tulichokisoma leo uweze kupata muda wa kukipitia, uweze kupata muda wa kukiandikia ili angalau uweze kuwa na uelewa mpana zaidi. Mungu akipenda, akijalia wewe, anijalie mimi, tutazidi kusemezana nilivyokuambia awali. Zidi kusema nasi, zidi kutuma ujumbe, zidi kuwasiliana aidha kwa barua pepe, kwa njia ya arafa ili tuweze kujadiliana. Asante sana mwelekezi wangu, amenipa onyo kali, ananiambia kwamba muda wangu umekwisha na mie sina budi ila kukamilisha kipindi hiki ambacho natumai kimeweza kukufaa wewe na mimi. Jumbe ni nyingi mwanafunzi, siwezi kuzisoma zote. Inshallah kipindi kijacho nitaweza kupitia jumbe zenu, na usione kwamba umedhalilishwa ama kwamba ujumbe wako haukutiliwa maanani. La, kila mwanafunzi na ujumbe wake tunaupa umuhimu ambao unastahili kupewa. Asante sana mwanafunzi, asante sana. Ni mwalimu wako Mwalimu Wanjala. Tukutane katika kipindi kijacho. Asante sana.